Mbali na County Aggregation Industrial Park, pale nimeweka pesa karibu bilioni 5 ingine ya kujenga Special Economic Zone ya kwanza katika Western Kenya, hapa Nasewa, hapa Busia. Na hiyo mahali tunataka kupanga ajira ya vijana karibu 20,000 watakaofanya pale Nasewa. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari kwa hiyo mpango? Mko tayari? Tutashirikiana kwa hiyo maneno. Ya mwisho, mimi nataka niwaambie hivi. Mbali na kuteremsha chakula, tulikubaliana ya kwamba lazima pia tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni, wacha mimi niwaeleze. Vijana tuko nao karibu milioni 5 Kenya. Wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini ajira ni shida. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu mwaka huu nimesema tutakuwa na mpango maalum ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tangu tuwe taifa huru, we have never had a comprehensive program on how to create employment for the young people of our country. Tunasomesha watu lakini hatufikirii wakitoka shule, wakitoka college, wakitoka university wanaenda kufanya kitu gani. Sijui kama tunaelewana. Na ndio sababu hiyo mwaka huu niliweka mpango maalum kwa budget, nikaweka mipango 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Number 1, nikapanga mpango ya housing. Watu wengine walikuwa wanawadanganya ati oh housing, oh sijui mtalipa ushuru. Nani amelipisha ushuru hapa ya housing? Hakuna mtu, si ndio? Wale wa kulipa hiyo pesa ni sisi. Kwani sisi tukilipa pesa ndio kuwe na housing, hao vijana wapate kazi, iko makosa? Mimi nataka niwaambie hiyo program sasa imeanza kwa kasi. Hapa Busia, mimi narudi kabla ya Disemba. Tunaanza na nyumba 3,000 hapa Busia. Sikizeni vijana, hiyo nyumba 3,000 nahitaji vijana 5,000, sio vijana wawili, vijana 5,000 nahitaji wafanye kazi kwa hiyo program ya housing. Vijana wa Busia, mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Kazi ikipatikana, nyinyi ni watu wa kuogopa kazi. Mimi nahitaji vijana 5,000 kabla ya Desemba. Mimi nitarudi hapa kuanzisha hiyo program. Tayari nimefanya kolabo na gavana wenu. Tumepata hapa ardhi ya kujenga affordable housing. Tuko na ardhi karibu sehemu 5 hapa Busia, mahali ya kuanzia program ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Program ya pili tumekubaliana na hawa wabunge wote, tunatengeneza county kila ward tunaweka ICT hub ili vijana hawa kupitia teknolojia, sisi tuta supply computers 200 300 kila ward, na tutahakikisha kwamba kuna mtandao internet. Tumeweka pesa ya kutosha kama serikali kwa hiyo mpango, kwa sababu tumekubaliana na Wamarekani, tumekubaliana na Wajerumani, tumekubaliana na watu wa Canada, UAE, tumekubaliana mpaka na Saudi ya kwamba tuko na vijana ambao wako tayari kufanya kazi kupitia kwa mtandao, inaitwa digital jobs. Nyinyi vijana wa hapa Busia mko tayari? Mnaogopa kompyuta? Mutafinya? Mutafinya mpaka muweke pesa kwa mfuko? Hiyo mpango tumekubaliana na hao wabunge, sawa sawa, na kila MCA aende apange kwake kwa wodi yake, mahali county, mahali hiyo kazi itaendelea. Ya tatu tumekubaliana vile vile mambo hiyo nimewaambia ya masoko, ya processing, ya value addition, county aggregation pale, na ile mpango yetu ya special economic zone, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Watu wa Busia, tuendelee namna hiyo ama mnataka tufanye namna gani? Ama nini mko na mpango mwingine? Tumekubaliana? Tumekubaliana maneno hiyo? Maneno ya barabara, si ndio? Maneno ya barabara. Barabara tumekubaliana na huyo Tuoma. Hii barabara kubwa hii mnaona kontrakta amechelewa kidogo, lakini sasa tumepata pesa, tutakamilisha hiyo barabara. Tuko na barabara zingine za hapa Busia zilikwama. Tumekubaliana na hao waungwana, kwa sababu sasa finance bill imepita na mimi niko na mpango ya kukusanya ushuru. Hakuna njia nyingine. Kwani nyinyi mnafikiri ati mimi niko na mashine ya kutengeneza pesa?
Si pesa inatoka kwa ushuru ya wananchi? Ala, ama mnasemaje? Sasa tumekubaliana, my friends. Siku nyinyi mnataka niulize nyinyi, mnataka tuendelee kukopa madeni ati mpaka nchi yetu ipigwe auction? Si tukusanye ushuru? Watu kama sisi tuko na mishahara kubwa tulipe, ama namna gani? Tumekubaliana? Wangapi wanasema tulipe ushuru? Kila mtu alipe ushuru, kila mtu alipe ushuru, ama namna gani? Ndio nipate pesa ya kutengeneza hii barabara. So hii barabara yenu tajenga, lakini niko na maswali kwenu. Mimi niko na maswali. Mimi niko na maswali. Mimi niko na maswali. Sasa juzi mumechoma barabara hapa. Mimi nataka niulize nyinyi, hii barabara mnasema tujenge ama tuchome? Mimi sijajua vizuri kwa sababu mmeniuliza hapa barabara. Hii barabara mnasema mnataka gani? Ya kujenga ama ya kuchoma? Mbona mmenyamaza tena? Sikizeni kama barabara ni ya kuchoma, mimi sijengi. Sio kama tunaelewana? Hatuwezi kuwa tunatumia pesa ya serikali tunajenga barabara, alafu watu watatu wajinga wanaenda wanachoma barabara. Sio, ni upuzi ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Hatu watu wanapanga maandamano hapa, wanachomea sisi barabara, hatu wanaharibu mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, wanaenda wanamwaga biashara ya mama mboga, wanaenda wanavuruga wananchi, wanavuruga amani. Mnataka hiyo maneno iendelee? Mimi nilikuwa hapa Busia juzi, hii kiwanja ilikuwa na fence. Sasa nasikia kuna watu wengine wajinga walikuja wakaangusha hii fence, ati kwa sababu ya maandamano. Mimi nataka niulize nyinyi, maandamano ni ya kuharibu mali? Maandamano ni ya kuharibu biashara? Hii maandamano ikome ama isikome? Wangapi wanasema tukomeshe maandamano hii dunia? Yes. Hii maandamano hii itakoma, na hawa watu nitawakalia ngumu. Hapana, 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 hapana. Kama maandamano ni ya kuchoma barabara na kuangusha fence kama hii, tumetumia pesa ya umma na kuleta hasara kwa biashara ya watu, hiyo maandamano itakoma. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Si tukomeshe maandamano, tupange ajira ya hawa vijana, ama namna gani, my friends? Tumekubaliana vijana? Tumekubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione wana wanasema tukomeshe maandamano kabisa kabisa kabisa. Wacha wasikie. So tuachane na hiyo maneno, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya ajira, tupange kilimo, tupange uvuvi, tuendeshe uchumi wa taifa letu la Kenya. Kila mtu apate pesa aweke kwa mfuko, Kenya isonge mbele. Jameni, watu wa Busia, ama mnasemaje jameni, watu wa Busia? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hiyo nimesema waziwazi kwa sababu maneno ya kuharibu mali ya Kenya na kusabotage uchumi ya Kenya, it cannot continue. Lazima tuwe ni watu ambao tunajiheshimu. Na huyu gavana ananisukuma kila siku, ananiambia hii barabara, ananiambia tufanye hii, ananiambia tufanye hii. Sasa saa zingine mimi nauliza yeye, sasa wewe hii mambo yote unasema, umepanga wale watu ya maandamano wakome wasikuje kufanya hiyo maneno ama namna gani jameni? Busia tumekubaliana? Kwa hivyo hiyo kazi yote mimi nataka niwashukuru sana. Na sasa nimesema hivi, tuko na wazee ambao wamefikisha miaka 70, tumesema tutawasajili upya, ndio wale wanyonge kati yetu pamoja na mayatima pamoja na wale walemavu tutawapanga ni tuwaweke katika cash transfer, hata na wao waweze kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Lakini nyinyi vijana wa Busia, mimi nataka mnisikize vizuri. Nyinyi vijana wa Busia, jameni, mimi nawapangia mambo ya ajira. Mimi napanga uvuvi, wale wa kuvua samaki wafanye uvuvi na tuwawekee infrastructure na waendeshe biashara yao. Wale wengine wa county aggregation wafanye biashara yao. Ile ya housing tupange mambo ya affordable housing, mupate ajira. Mambo ya soko tupange, mupate ajira. Hiyo ndio mpango tuko naye jameni, watu wa Busia. Mkubali tuendelee namna hiyo ama mko namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana wamama? Tumekubaliana vijana? Mambo ya bodaboda nitaongea, ngojea kwanza.
Wewe unaniharakisha kwani umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Mimi niko area. Na nikiamua nilale hapo mtafanya nini? Sijui kama tunaelewana. Mambo ya bodaboda mmesikia tumetangaza ya kwamba sasa bodaboda tutabadilisha. Tutawasaidia muwe na bodaboda ambayo inaweza kuwapatia mapato zaidi ya vile mnapata saa hizi. Na tumekubaliana tarehe 1, muangalie tarehe 1 in another 2 weeks tunaanzisha hiyo mpango na tutaleta mpaka ifike Busia, kwa sababu Busia ndio mahali bodaboda ilianzia. Si namna hiyo? Hata ingawaje ilikuwa bodaboda ya baiskeli zamani, siku hizi imesonga songa. Si ndio? Iko ile. Haya, mimi nataka tuweke usalama jameni, watu wa Busia. Sawa sawa? Mimi nataka tuweke usalama. Na maneno ya watu hapa ati kuna genge ya watu ati Busia, ati wanaleta fujo Busia, waniangalie kwa macho vizuri. Mambo ya kuleta uhasama hapa Busia, hawa watu wote na regional commissioner yuko hapa, mtu yeyote Busia ati analeta fujo Busia, ati mpaka ako na sijui police station yake. Mtu kumbavu namna gani ati ako na police station yake ya kufanya kitu gani? Hiyo maneno ikome my friend. Na leo, kuanzia leo hiyo police station wafunge. Sijui kama tunaelewana. Na hakuna mtu atapiga mawe watu hii Busia tena. Na wakijaribu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. We don't want violence. Hatutaki vita, hatutaki fujo, hatutaki watu wa kuleta uhasama. Tunataka hawa vijana wafanye biashara yao, kina mama wafanye biashara yao, kila mtu akuwe na amani afanye biashara yao. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Yes, very good. Na waambie mimi nimesoma. Yes, mwaeleze vizuri, mwapashe habari. So nafikiri tumekubaliana na tutatembea pamoja. Sawa Busia? Tumekubaliana tupange mambo ya maendeleo, ama nyinyi mnataka watu watupangie maandamano? Na nimeambia hao watu wa maandamano, kama kuna mtu Kenya hii anafikiria maandamano ni ya muhimu sana na inaweza kutusaidia sana hiyo maandamano, kabla hajakuja kusumbua hao vijana, alete bibi yake na watoto wake watupe mawe, tuone kama maandamano hiyo itafika wapi. Mmeona watoto wao wadosi kwa hii maandamano? Ah, bana, hiyo watu wakae kabisa. Basi mimi niko hapa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua, mtu ya kusema ukweli.
Haya, Busia oye! Busia oye! Watu wa Busia muko salama?